Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa kushinda Overall Comedian of the Year 2024-2025 Tanzania Comedy Awards. Ladies and gentlemen, tukiwa tunaelekea kwenye tamati kabisa ya shughuli yetu usiku wa leo, tunao entertainer wawili wamebaki na mmoja wao ni binti kutokea Mara, sehemu ambayo ni rare sana kukuta watu wanachekacheka, lakini yeye ametoka na ucheshi wake binafsi na kuleta Dar es Salaam. Na sasa usiku wa leo kupitia channel namba 414 Azam TV Cheka Plus, tunaenda kuona ucheshi wa huyu binti live. Ladies and gentlemen, allow me to welcome the most funny, beautiful lady all the way from Mara, Tanzania to Dar es Salaam. Give it up for Neila Manga!
She just a girl and she's on fire. This girl is on fire. Wow. Hi guys, you doing? You good? How I look? Classic? Yeah, shikamoo mama. Yeah, mimi ni mchekeshaji na nimepokea tuzo ya kuwa mchekeshaji bora wa kike. Ndio maana wamenipa hichi kibarua kwamba nije hapa nichekeshe. Haimaanishi kwamba nachekesha sana mama, lakini kama vipaji changu kikuwa kidogo kuliko changamoto walizonazo watanisamehe. Haya, turudi kwa ndugu zangu. Habari zenu za jioni. Feel good, relax, okay? Jisikie uko huru, sawa? Upate nafasi ya kucheka. Makungwi ni waongo, mnakubaliana na mimi? Hakuna watu waongo kama makungwi, kwa sababu makungwi wanasema kwamba mwanaume hapendi kelele. Ni kweli wanaume hawapendi kelele, sio kelele zote. Mwanaume hawezi kusikia unafukuza watoto wakacheze alale eti akugombeze. Kwa nini unagombeza watoto? Kwa nini unagombeza watoto? Ni uongo. Anakuambia kwamba wanaume ni kichwa cha familia. Mwanaume anapaa umpeleke taratibu taratibu, mpeleke taratibu. Mwanaume muongeleshe taratibu, kwamba dada, umekutana bwana wako anakusaliti na mwanamke mwingine, wewe ndo unamuomba msamaha. Nisamee mume wangu, mimi ndo mwenye makosa, mimi ndo nimepita hapa nikakufumania, na maana nisingekuwa mimi nisingekufumania. Kwa hiyo nisamee mimi, mimi ndo nimekukosea. Anasema kwamba mwanaume ni kama mtoto, sio mnanielewa? Mwanaume ni kama mtoto, kwa hiyo ishi naye kwa akili, kwamba wewe mwanaume hakupi hela ya matumizi, uende umwambie abujubuju toto, hela ya matumizi sijasuka. Unamkuta anachiti na mwanamke mwingine, unamwambia tabia mbaya toto, achapa wewe. Huo ni uongo. Na ladies, kuna mwanaume ukimwona tu unajua huyu ana hela, huyu hana, ili tapeli. Mwanaume ambaye anavaa kaunda suti muangalie mara mbili. Sio kila anayevaa kaunda suti ni system. Sio, mnaelewa? Wanaume anakupigia, unaweza kuja domo, nikukatie business, SGR business. Jichanganye uende ufike kule, kumbe nilitapeli, nilidalali huko limeshona satini ya kaunda suti. Kurudi wewe ndio utachagua akupandishe mchanganyiko, utembee kwa miguu. Angalia suti, si mnanielewa? Na wanaume wenye vipara, kuna kipara ukiona tu hiki kina hela, hiki hakina, kwa sababu kuna vipara vingine ni vya ukoo. Kuna kipara kingine ni cha laana, sio cha mheshimiwa, sio wewe mheshimiwa, iko chako ni cha hela hicho. Hata ndevu. Kuna mwanaume ukiona mwanaume usiogope. Ukiona mwanaume anavaa ndevu, achana na huyo, hanaga hela. Hao wanauza iPhone makumbusho, matapeli sana hao. Thank you guys, that's my time. Neila Manga.
Hii dunia bila sisi haiwezi kunoga.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babu babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote mnakaribishwa.